Wa maisha. Swala hili tumeliongelea sana, tumerudia kuirai serikali, tumeona ni jinsi gani kwa miaka hii miwili hali ya maisha inavyozidi kupanda, bei za vyakula, bei za mafuta, alimradi mwananchi kwa kile kipato chake anachokipata, swala la kujikimu limekuwa ni changamoto. Na tulitaka serikali ije na imekuja na suluhisho gani katika bajeti hii ili kuweza kumpa ahueni mwananchi wa kawaida katika hii changamoto kwamba bei zinaendelea kwenda juu, na licha ya kuwepo hivi vilio kwa mfululizo wa miaka miwili kama nilivyosema. Hotuba ya Waziri Mkuu tumeona imejaa takwimu ambazo hazigusi hali halisi ya maisha. Ukiangalia takwimu zinaonyesha ni nzuri, lakini hali halisi ya wananchi wetu si nzuri. Hofu yetu ni kuwa mwelekeo huu wa serikali unaweza kupelekea kwamba kipindi kijacho tena kwenye hali ngumu kama hii, na kwa vile hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa ambazo zimeelezwa kinagaubaga kwamba hali iliyopo sasa inakabiliwa vipi, tukashindwa kujikwamua na kutoa unafuu kwa mwananchi wa kawaida. Tulipohitimisha ziara ya mkutano wetu wa hadhara tulioifanya kwenye mikoa 8, tuliita waandishi wa habari na tukaeleza mambo tuliyokutana nayo, na tuliitaka serikali ichukue hatua kadhaa kujiandaa na kukabiliana na mwenendo huu mbaya. Aidha, tulitoa rai kwa serikali kuchukua wajibu wake badala ya kuendelea kulalamika, kutoa visingizio au kutuambia kwamba hali iko duniani kote. Tulitegemea serikali ingekuja na majibu ya kueleweka kwa mwananchi kwamba serikali inafanya nini kuhakikisha hali ngumu anayopata mwananchi kwenye kukabiliana na maisha, inafanya nini kuibadilisha hiyo hali mwananchi apate ahueni. Hotuba ya Waziri Mkuu inatoa mwelekeo wa serikali na imeendelea kuacha hofu kubwa kwamba serikali haijajiandaa na wala kuwawezesha wananchi kukabiliana na mwenendo huu, na hali itaendelea kuwa hivi hivi au itegemee neema za Maulana bila jitihada za makusudi. ACT-Wazalendo tunaelekeza serikali kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha kwa angalau miezi mitatu kutokana na chakula kitakachovunwa msimu huu ili kujiandaa na upungufu wa chakula. Hii ni kutokana na ukweli kuwa maeneo mengi nchini uzalishaji wa chakula unaweza kuwa sio mzuri kwa mwaka huu. Hatua hii itawezekana iwapo serikali itajenga uwezo kwa wakala wa hifadhi wa chakula wa taifa NFRA kwa kutenga bajeti ya kutosha ya kununua chakula tani milioni 1.5 za mahindi, tani 500,000 za mpunga na maharage tani milioni 1. Aidha pia kuwawezesha bodi ya mazao mchanganyiko kununua na kusambaza chakula kwenye maeneo yanayoonyesha uhaba na upungufu wa chakula. Mwisho, serikali tunaitaka iweke mazingira bora kwa wakulima wadogo ili kuongeza uzalishaji zaidi kwa kuendelea kutoa ruzuku katika mbolea na kusimamia usambazaji wake, kuhakikisha usalama wa ardhi kwa wakulima wadogo wadogo na kushughulikia migogoro ya ardhi. Tumejua kwamba serikali kipindi kilichopita, msimu uliopita, imesema kwamba imeleta mbolea, lakini tulishaelezea hapa jinsi ambavyo wakulima wadogo wadogo bado wana changamoto ya kuipata hiyo mbolea ya ruzuku. Ruzuku imewekwa kwenye kichwa cha mtu badala ya kuwekwa kwenye mbolea. Bado mkulima anatakiwa atoe fedha afate mbolea ilipo. Mbolea nyingi zinapatikana mjini. Wakulima wanafikia hatua ya kuchangishana fedha, kutuma labda bodaboda au wengine wenye nyenzo nyingine za usafirishaji wakaipata hiyo mbolea. Wengine wanafika pale kwenye mbolea bado wanaambiwa sijui mtandao ukoje, sijui namba imefanya nini, na unakuta sasa wakulima wengine wanatumia siku moja hadi siku mbili pale kwenye makao makuu ya miji au mikoa ili waweze kuisubiri hiyo mbolea. Kwa hiyo kama kweli kama taifa tunataka kuondokana na uhaba wa kujikimu kwa chakula, ni lazima hawa wakulima wadogo wawekewe mifumo mizuri, wawezeshwe, waondokane na masuala kama migogoro ya ardhi. Tumeiona huko tulipopita na tumetoa ripoti kwamba sasa hivi wakulima wanahamishwa, wanagombea maeneo, alimradi yule mkulima mdogo ambaye ana mchango mkubwa kwenye kulisha taifa hili bado hajakaa vizuri ili aweze kufanya kazi yake ya msingi ya kuzalisha mazao na kuhakikisha chakula taifa letu linakuwa na chakula cha kutosha. Tufahamu kwamba taifa ambalo haliwezi kujikimu kwa chakula bado halijafikia hatua yake hiyo ya kuitwa taifa bora ambalo linaangalia maslahi mapana ya watu wake. Ulemavu. Mwenendo na hali ya ukosefu wa ajira nchini unazidi kuwa tata sana. Uchumi wetu unazidi kupunguza uwezekano wa kuzalisha ajira nyingi zenye staha na shughuli za kueleweka ili kuwapatia vijana vipato ili kumudu maisha yao. Takwimu zinaonyesha ukweli huu kwa namna tofauti tofauti. Na athari ya janga hili ni kubwa sana kwa jamii yetu kwa sasa, ikiwemo kuongezeka kwa wimbi la umaskini na utegemezi, kuongezeka kwa mmomonyoko wa maadili na uhalifu nchini, ikiwemo vitendo vya wizi, ukahaba, unyang'anyi, uporaji, kuongezeka kwa upendeleo, kujuana, rushwa katika utolewaji wa kazi, kuongezeka kwa utumikishwaji wa watoto kwa ujira mdogo au bila kuwepo, bila malipo, hususan mashuleni, viwandani, majumbani, migodini, kwa kigezo cha kupatiwa ajira. Katika hotuba ya Waziri Mkuu inaonyesha wazi kwamba serikali haitoi kipaumbele kushughulikia janga la ajira. Tunashuhudia kwamba mahitaji makubwa ya wafanyakazi na watumishi tena kwenye sekta nyeti kama vile elimu, afya na kilimo. Lakini serikali haijaweka mkazo kabisa kwenye kuhakikisha kwamba sekta hizi zinapata wataalamu na watumishi wa kutosha, licha ya kuwepo kwa wataalamu waliosomeshwa kwa gharama kubwa, serikali bado inawaacha wataalamu hawa wako mitaani. ACT-Wazalendo tunaitaka serikali isikwepe wajibu wake wa kutoa ajira kwa vijana ili kwenda kuimarisha huduma za elimu, afya, kilimo na maeneo mengine yenye uhitaji. Pili, kwenye sehemu ya ajira, malalamiko ya wafanyakazi wa vyeti darasa 7 kutorudishwa kazini au kutopatiwa stahiki zao. Kwa mwaka huu sisi baraza letu kivuli limepokea malalamiko kutoka kwa watumishi waliokuwa TANESCO, Shirika la Maendeleo Dar es Salaam DDC, Shirika la Bima la Taifa na maeneo mengi ya halmashauri. Watu wanalalamikia kwamba hawajui hatima yao, hasa wale watumishi walioondolewa kwenye vyeti feki wa darasa 7, watumishi wengine waliostaafu, na malalamiko mengi wameondolewa kazi kimakosa, lakini wanaona kundi lingine linarudishwa kazini na wengine wameachwa kwenye mataa. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Wengine wanasema wanarudishwa, wengine wanasema hawarudishwi, wengine wakifuatiliwa wanajibiwa kwamba wao hawawezi kurudishwa. Kwa kifupi ni kwamba utaratibu wa watu kurudishwa waliokuwa kwenye ajira haueleweki na hauna mwelekeo ambao kila mtu ameuelewa na kufuata. Wapo pia ambao wamefikia umri wao wa kustaafu lakini hawajapata stahiki zao. Katika hotuba ya Waziri Mkuu tulitarajia kuona umetolewa utaratibu mzuri wa kushughulikia matatizo ya kundi hili ambalo halijui hatima yake na hivyo kuachwa wakining'inia. Tumeona kwamba kulikuwa kuna waraka wa serikali wa kusema kwamba watu hao warudishwe kazini. Lakini tumeona katika malalamiko sisi tuliopokea kama chama kutoka makundi mbalimbali niliyoyataja, TANESCO, DDC, kwenye halmashauri mbalimbali tulizopita kwenye ziara yetu, tumepokea barua za watu ambao wamesikia kwamba watu hawa wanarudishwa kazini, lakini wamerudishiwa barua kutoka serikalini kwamba wengine wameambiwa wasubiri, wengine wameambiwa wao hawawezi kurudishwa kazini. Lakini tumepokea barua wakionesha dhahiri shairi kwamba katika makundi ya waliopunguzwa kati yao kuna waliorudishwa. Unakuta kundi la watu 7, watu watatu wamerudishwa, wanaendelea na kazi. Hawa 7 wakitaka ufafanuzi au wakisema kwamba ndio warudishwe kazini, majibu yanakuwa hayaeleweki. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Na tumeona wengine wamefikia sehemu yao ya kupata mafao, wamemaliza ajira yao stahiki serikalini, lakini mafao yao hayaeleweki, hawalipi. Kwa hiyo hili kundi bado lipo kwenye sintofahamu, hawaelewi kwamba hawa watu walioachishwa kazi wakiwa na vyeti feki wote wanarudishwa kazini, wale ambao hawajafikia umri wa kustaafu inakuwaje? Wale ambao walikuwa wamefikia umri wa kustaafu vipi mafao yao yakoje? Kwa hiyo tulitegemea waziri mkuu angekuja na hayo majibu kwenye hotuba yake kwamba Utaratibu gani unafuatwa na hao kwenye malalamiko yao utaratibu wao ukoje? Na tatu ni kuhusu kikokotoo cha pensheni ya mafao. Bado wafanyakazi wanalalamika kwamba kanuni mpya ya kikokotoo ya mafao ambazo zimeanza kutumika kuanzia mwaka jana 2022 Julai bado kinawapunja. Kikokotoo hiki kilipigiwa kelele sana na wafanyakazi kwa kuwa hakizingatii maslahi ya wastaafu wa nchi hii. Kanuni hizi zinawaumiza sana wastaafu kwa kuwapunja mafao yao. Karibia nusu ya kiinua mgongo kinashikiliwa na serikali, kinafupisha muda wa kuhudumiwa na kupoteza kiasi kikubwa cha mafao. Sisi ACT-Wazalendo tulizipinga kanuni hizi na kutoa rai kwa serikali kwamba irudi kurejesha zile kanuni zilizokuwepo za mwaka 2017 ambazo zilikuwa zinamwezesha mfanyakazi angalau kupata kiwango cha kuishi kwa staa na kumudu maisha yake baada ya kuitumikia taifa. Nne, kwenye kipengele cha masuala ya ajira na watu wafanyakazi ni kuhusu wafanyakazi wa sekta binafsi, hususan wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji. Tumekuwa tukiendelea kupokea malalamiko ya muda mrefu ya madereva wa masafa marefu kuhusu kupunjwa posho za kujikimu, kutopatiwa mikataba ya kazi na hali mbaya ya usalama wakati wanasafirisha mizigo. Ingawa serikali imeweka kima cha chini cha mishahara kwa madereva hao, bado wanalipwa kiduchu na bila kufuata utaratibu wa ajira na maslahi yao. ACT-Wazalendo tunatoa wito tena kwa serikali kuitazama sekta ya uchukuzi na usafirishaji kwa umuhimu mkubwa kwa kuwasimamia watu hawa kupata haki na stahiki zao.